Wanaishi na maiti hadi miezi 6 ndani, na wanaishi naye sio kama maiti, wanaishi naye kama ni mtu ambaye yupo hai na anakuwa anapata huduma zote. Wakati mwingine ni vigumu sana kuaminiana, hasa hasa katika hii mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wamekuwa wakiharibu sana mitandao ya kijamii, wanakuwa wanaongea masuala ya uongo. Lakini lazima tuseme, uamini usiamini, lakini habari inakuwa imekufikia. Ni kawaida sana kupoteza ndugu zetu, tunakuwa tunawapoteza kutokana na sababu mbalimbali, saa nyingine ni ugonjwa au ajali. Na tunapokuwa tunapoteza wapendwa wetu, hatima ya mwisho ni kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuupumzisha katika nyumba yake ya milele. Na tumekuwa tumetofautiana kutokana na mataifa. Wengine tunakuwa tunazika na wengine wanakuwa wanachoma. Kama mataifa ya Asia mara nyingi wanakuwa wanachoma sana, ila Afrika mara nyingi tunakuwa tunazika. Na katika kuzika mara nyingi kwa mataifa kama ya Afrika tunakuwa hatuzidishi siku 3. Maiti iliyokaa sana labda inaweza ikafika siku 3 au wengine wanafika hadi wiki. Lakini tunakuwa tunaogopa kukaa nayo sana maiti kwa sababu sisi tunakuwa tunahifadhi hospitali. Unapokuwa unahifadhi hospitali unakuwa unatumia gharama. Kwa hiyo unapozidi kukaa kule hospitali ndipo gharama zinakuwa zinazidi. Kwa hiyo kukwepa hilo, Afrika mara nyingi tunakuwa tunazika ndani ya siku 2 3 tunakuwa tumesha uhifadhi mwili wa mpendwa wetu. Lakini hii imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo kwa watu hawa wa Toraja, kabila la Toraja, ambao ni watu kutoka Southern Sulawesi huko nchini Indonesia, ambao wenyewe wanakuwa wanaishi na maiti hadi zaidi ya miezi 6. Wanakuwa wanaishi nayo ndani, sio kwamba wanakuwa wanahifadhi hospitali kama sisi huku tunavyofanya siku 3 mtu anaweka maiti hospitali. Wenyewe wanakuwa wanaishi naye ndani, ambapo yule maiti wenyewe waiti kama maiti, wenyewe wanasema ni wanatumia lugha yao ambapo wanamuita ni mukula, ambapo kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza tukamuita kama ni mtu ambaye anaumwa. Kwa hiyo anaumwa, yupo ndani muda wote, anakuwa anapata huduma zote ambazo alikuwa anastahili kupata. Kwa mfano, anapata chakula, vyakula vyote asubuhi, mchana, jioni anapewa chakula. Kama alikuwa ni mtu wa kuvuta sigara, atapewa sigara. Kama alikuwa ni mtu wa pombe mida ya saa ngapi, basi watampa pombe. Mwingine atasema sasa hapa uongo umeanza, hicho chakula anakulaje? Sio kwamba anakula kabisa chakula, wenyewe wanampa kile chakula, wanasema kwamba anakula kwa imani ya hawa Watoraja, wenyewe wanasema anakula, lakini wanakuwa wanaenda wanakiweka chini. Kama ni sigara wanaiwasha, watamwekea mdomoni. Kama ni pombe wataenda watammwagilia. Kwa hiyo wenyewe kwa imani wanasema kwamba anakula, yani nafsi yake inakula kile chakula. Hii ni tofauti kidogo na mataifa yetu ya Kiafrika, kwa sababu sisi tunakuwa tunaogopa, yani unakuwa unaogopa hata ukiambiwa ukae naye siku moja tu ulale na maiti ndani, au unaweza ukaamka asubuhi, yani usipate hata usingizi kwanza, lakini kukicha asubuhi unaanza kusimulia vitu maruweruwe uliokuwa unayaona, au nilikuwa naona si na nini. Ni swala gumu kidogo, lakini wenzetu wanaishi hadi zaidi ya miezi 6 wanaishi naye ndani. Na kila siku wanakuwa wanaenda wanamuona kabla hawajatoka, kama wanaenda kwenye mizunguko yao, basi kabla hawajatoka wanaenda wanamuona kule ndani ambako wamemuhifadhi, wanaenda kama wanamsalimia, wenyewe wanachukulia ni kama moja ya kupata baraka katika mizunguko yako ya siku hiyo. Utaenda utamsalimia. Wanaobaki pale nyumbani wanakuwa wana jukumu la kumbadilisha nguo, kumsafisha, wanakuwa na jukumu pia la kumpa na chakula hicho asubuhi, mchana na jioni. Unaweza kwa hiyo ukajiuliza kwa nini wanakuwa wanakaa na maiti muda mrefu kiasi hiki na wasizike baada ya siku 2 3 kama jinsi mataifa ya Afrika wanavyofanya. Jambo la kwanza, hawa jamaa ni utamaduni ambao wamelisi kutoka kwa mababu na mababu zao. Huu utamaduni ulianza katika decade ya 7 huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamezaliwa wamekikuta na wenyewe wanakiendeleza. Kwa mfano huyu mtoto hapa, huyu ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 6. Hapa amepakata mwili wa dada yake ambaye amefariki miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake hapa anazidi kupata ujasiri. Kwa hiyo hata akiwa mkubwa ni mtu ambaye hataogopa, na huu utamaduni atauona kama vile ni sehemu ya maisha yao, ni utamaduni ambao hatakuja kuuacha kiukweli. Lakini kitu kingine ambacho hawa Watoraja Wanakiangalia ni maandalizi ya mazishi, kwa sababu wenyewe wanakuwa wanaamini kwamba siku ya mazishi yako ndo siku ambayo utatumia gharama kubwa zaidi kuliko siku yoyote ambayo umewahi kuishi duniani. Kwamba hata siku ile uliofunga ndoa ni gharama yake inaweza ikawa ni mara 3 hadi mara 4 yake ya siku ya mazishi ambayo utakwenda kufanyiwa. Kwa nini inakuwa ni gharama kubwa kiasi hicho? Kwanza inakadiriwa kwamba mazishi yanaweza yakagharimu hadi dola 55,000 hadi 100,000 dola za Kimarekani, ambayo kwa pesa za Kitanzania tunaweza tukasema ni milioni 100 mpaka milioni 200 na kitu hapo. Kwa nini sasa inakuwa ni gharama kiasi hicho? Hawa jamaa wanakuwa wanaandaa wale nini wanaita buffalo, hawa nyati, wanakuwa wanaandaa nyati wengi sana. Kwa familia ambayo ya kimaskini inakuwa inaandaa nyati 100 na kuendelea, lakini kwa familia ya kitajiri au kama unataka kufanya msiba ambao ni wa kimaarufu au wa kihistoria hapo mtaani, basi unatakiwa uandae nyati kuanzia 500 na kuendelea mbele. Kwa hiyo wale nyati siku ya mazishi ya watachinjwa, watu watakula nyama, watu watafanya kila kitu siku ya mazishi. Na baada ya kuzikwa, sio kwamba historia yako inakuwa imeishia hapo hapo. Hawa jamaa watu wa Toraja kutoka huko Indonesia, kila mwezi wa 8 wenyewe wanakuwa wanakwenda katika makaburi na wanakwenda wanachimbua, wanafukua ile miili ambayo wameshaizika muda mrefu uliopita. Wakishachimbua wanatoa, kama waliweka kwenye kaburi, wanatoa kaburi, wanalisafisha, wanafanya usafi. Yani hiyo siku ni ya usafi, kwamba wanafanya kama jinsi Wachaga tunavyowaona, basi wanakuwa wanakwenda kule siku za sikukuu za mwaka mpya na Christmas, wenyewe wanakuwa wanakwenda wanakutana nyumbani. Hawa watu wa Toraja wenyewe, kama ulikuwa unakaa wapi, unakaa wapi, mwezi wa 8 kila mwaka lazima wakutane. Na wakikutana wenyewe wanakwenda wanachimbua makaburi, wanawatoa wale wapendwa wao, wanasafisha kuanzia kaburi, yani jeneza, kaburi lile pale nje na nini, jeneza lile litasafishwa, watamtoa mpendwa wao katika kaburi katika jeneza. Wakishamtoa pia watamfanyia usafi, watamtoa kama alikuwa na wadudu wadudu, watamtoa, watamuogesha, watambadilisha nguo, watamfanyia kila kitu. Baada ya hapo sasa, baada ya usafi wote, watampeleka mtaani. Kama alikuwa anapenda pale kwenda kwa Mama Joni pale kwenda kupiga story, watampeleka hadi pale kwa Mama Joni, wataenda pale watafanya kama sherehe fulani. Kwa hiyo wale wapendwa kutoka sehemu mbalimbali wanavyokuwa wanakuja, wanakuwa wanakuja na zawadi. Kama unajua kabisa kwamba nataka nimpelekee labda saa, na unampelekea saa ya mkononi, unampelekea miwani, ndo zawadi mara nyingi ambazo wanapenda kuzipeleka, au nguo wanakuwa wanapeleka, kwa sababu nguo lazima abadilishwe, miwani lazima avalishwe, saa, hivyo vitu vingine vingine pia, kama ana mkufu na nini wanakuwa wanamvalisha. Watu wenye sigara wanakuwa wanampa sigara, wanamvutisha, na hiyo siku atakula yule marehemu. Baada ya hapo ndipo watamrudisha katika jeneza, hatimaye watamrudisha katika kaburi na kuendelea na maisha yake huko kaburini.